Naona umati mkubwa, namtukuza Mungu, namrudishia sifa na utukufu. Kwanza kabisa kilichonifanya nisimame hapa mbele, kilichonifanya nisimame hapa mbele yenu ni ombi tu. Wengi wamempenda Aneth, lakini huwezi kusema umempenda zaidi yangu mimi mama yake. Si kweli jamani? Nani anaweza kuniambia amempenda Aneth kuliko mimi niliyembeba miezi 9, nikamzaa nikamlea mwenyewe mpaka hapa Mungu alipomfikisha akamchukua. Nina imani kabisa kila mtu ana siku yake Mungu aliyempa. Mama anaweza kupewa mtoto akamaliza siku moja akafariki, si Mungu ameamua hivyo? Au akamaliza mwezi mmoja akafa, au akamaliza miaka 10 akafa. Hayo yote si mapenzi ya Mungu jamani? Sasa naomba mnitie moyo kwa hili. Kila mmoja ajitahidi kunitia moyo. Yaani wewe ukijiumiza unazidi kuniumiza mimi. Sawa eh? Lakini endapo utatulia na mimi nitatulia. Na kuomba Mkristo uliye hapa unitulize mimi. Kinauma, kinauma sana. Mimi nimelelea watoto wangu mwenyewe. Babake Aneth alifariki Aneth akiwa darasa la 3, 2003. Nikawalea mwenyewe, nachukua mikopo na run na salary ya 3,000. Siende hata benki. Lakini Mungu alinisaidia, nikawalea watoto wangu kwa shida mpaka hapo walipofikia.